Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Miongoni mwetu wametokea baadhi ya watu wamesoma, wamekuja na fikra kwamba uchaguzi au kupiga kura ni kitu haramu. Nadhani mshasikia huko, na wanasoma aya na hadithi, wakasema mambo ya demokrasi sio mambo ya Kiislamu. Msiwasikilize watu wa ovyo kabisa, wanasema hivyo watu huko, na ni kikundi kikubwa na kinafanya kazi kweli kweli kuwakataza watu kuchagua viongozi, na wanasema Muislamu hatakiwi kupiga kura. Msiwasikilize, waambie waende kusoma Qur'ani suratu Ali Imrani, ni sura ya 3 Andika hiyo aya namba 44, sura ya 3 aya namba 44. Utakuta habari za kuchagua pale zipo. Sina haja ya kuisoma aya hiyo, na ingekuwa hazipo Mwenyezi Mungu asingezieleza kwa namna ile. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum. Nendeni mkasome haya, ni uchaguzi ule. Hili jambo nimependa niliseme, lakini lingine niongee kwa pointi fupi fupi. Sheikh Adam ameeleza sana hapa kwa nini vijana, kijana, ili muelewe vizuri. Ukisoma Qur'ani suratu Al-Inshiqaq aya namba 6, ni sura ya 84, idha samau inshaqqat, nakumbuka ile. Kuna neno Mungu anasema ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mnaijua aya hiyo eh? Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan. Asante. Asante bwana. Aya, tuje. Sheikh, naendelea mimi. Asante. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Tumesomeshwa chuoni na wote tumehifadhi. Tafsiri ya maneno yale, Mungu anasema ewe mwanadamu, wewe ni mwenye kujikusuru. Sawa eh? Kuendea kwa Mola wako. Alkadhu, wasomi hawa wakina Sheikh Edward wana maneno kule, wanasema kuna vitu vinaitwa sort analysis. Sort analysis Kiarabu chake tahlilu kadhin. Sort analysis ni nadharia iliyokuja kutoka katika aya hii, jamani, nimeitaja sio ile kama inavyoonekana kule ya wazungu, ni hiyo ya ayuhal insanu innaka kadihun, ndio salt analysis wataalamu wameitoa pale, tahlilu kadhin. Umeona, tahlilu kadhin, yani uchambuzi wa huko kujikusuru kuyaendea maendeleo. Uchambuzi kwamba lazima mwanadamu mmoja au kikundi au jamii au taifa lihakikishe vipengele hivi vinne. Cha kwanza, lazima mwanadamu ajue nguvu zake, ana nguvu gani katika jamii husika. Strengths, kizungu anaita strengths, ndio ile S. Sawa bwana?
Cha pili, mwanadamu au kikundi au jamii lazima ijue udhaifu wake na mapungufu yake, ndio W, weakness. Cha tatu, lazima jamii ijue fursa zake, opportunity, ndio so. Na cha mwisho ajue tishio la amani yake au anguko lake, threats. Mswalie Mtume Muhammad. Ukiyasoma kule shule haya hutoona kama yanakuhusu mpaka nikupe siri hii. Ni aya namba 6 sura ya 84. Mungu anakuambia ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mambo manne haya: una nguvu gani? Una udhaifu gani? Una fursa zipi na ziko wapi? Na una vitisho gani vya kukuangusha? Yani uwe na tahadhari navyo. Ujana. Ujana. Ujana ni ajabu kabisa, unakaa katika sehemu zote katika maisha ya mwanadamu. Kijana ndiyo nguvu, kijana ndiyo udhaifu, kijana ndiyo fursa, kijana ndio tishio la jamii. Mswalie Mtume Muhammad. Ni kitu cha ajabu sana. Chukua somo hili leo. Ukiingia katika mafundisho huko, Mwenyezi Mungu mfano katika Suratul Rum, Suratul Rum aya namba 54 ni sura ya 30 msafuni. Mungu anasema, ngoja nikusomee aya ajabu Sheikh Adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Maskini, Qur'an tamu sana. Yani toa muda wako soma Qur'ani, na kama hujampata wewe mwenyewe ujipati, mtafute mtu anaijua akuonyeshe siri na maisha yaliyomo ndani ya Qur'ani. Nazungumzia ujana hapa. Mungu anasema, Mungu amekuumbeni nyinyi kutokana na unyonge, unyonge, unyonge. All of us uko mwanzo huko we was madhaifu kabisa. Hata mimi ukija miaka 58, 56 nyuma huko sikuwa na uwezo huu niliokuwa nao hapa. Nilikuwa spams za mzee wangu zikaingia katika tumbo la mama yangu. Kisha hata nilipozaliwa nilikuwa ni mtoto ambaye baba yangu pia aliogopa kunibeba, sio kwa kuwa anipendi, ila alikuwa anaona mikono yake ilivyokuwa iko na nguvu na mimi angeniumiza. Mama aliweza kunibeba kwa sababu ya huruma na alikuwa na utaalamu wa kunibeba. Alikuwa ananiwekea vitambaa vitambaa ananibeba. Pia siigusi mikono yake, naishia katika vitaulo ambavyo vitakuwa kama godoro. Kwa nini? Nilikuwa dhaifu kitoto hivi. Hata ukinitizama hapa katika ubongo unaona ubongo wangu unafanya.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.